Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa ni lazima tumalize huu mradi, tukope twende tumalize huu mradi.
Ni siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukopa kiasi cha fedha trilioni 1.3 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwemo mradi mkubwa wa SGR kutoka Makutupora mpaka Tabora. Hali imekuwa tofauti baada ya Spika wa Bunge Job Ndugai kuzua mjadala mitandaoni baada ya kudai mwendo wa deni la taifa kufikia trilioni 70, ipo siku nchi itapigwa mnada. Ndugai aliyasema hayo katika mkutano mkuu wa kikundi cha Mikalileye Wanyusi uliofanyika jijini Dodoma. Spika huyo alisema ni vyema Tanzania ijijenge kwa kutegemea tozo na makato, sio kwa kukopa.
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bora tufanye sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapo anakupa kidogo, unashangilia. Hey. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani?
Goodluck Christopher, Simamia TV.